Yetu ya polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ili tuweze kutoa taarifa kwa umma juu ya mvua zinazoendelea kunyesha na madhara ambayo yameshapatikana. Jeshi la Polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam limepokea taarifa ya vifo vya watoto wawili ambavyo vimetokea kutokana na athari za mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam na maeneo ya jirani. Ni kwamba kuanzia tarehe 8/5/2019 majira ya saa 9 mchana huko maeneo ya Goba Matosa wilaya ya Kinondoni ulipatikana mwili wa mtoto aliyefahamika kwa jina la Francis Biatabo mwenye umri wa miaka 6 ukiwa ndani ya kisima cha futi 30 kilichokuwa wazi nyumbani kwao baada ya mtoto huyo kutoweka kwa siku mbili. Tukio lingine limetokea tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2019 huko katika maeneo ya Mongo la Ndege ambayo uliokotwa mwili wa mtoto mwingine wa kiume anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 4 hadi 5 ambaye hajafahamika kwa jina lake. Mwili ulikuta ukielea katika mto Msimbazi ukiwa hauna jeraha lolote. Mwili huo umehifadhiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili. Aidha, kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya jiji, imeripotiwa baadhi ya majengo ya shule ya msingi Mwale iliyopo Kiwalani imepata madhara kwa nyufa kwa katika kwenye majengo ya shule hiyo. Pia shule ya msingi Majani ya Chai Kiwalani nayo pia imepata athari kutokana na mvua hizo, na shule ya sekondari Kibasira iliyoko manispaa ya Temeke ambayo imejaa maji na kusababisha kushindwa kuendelea na masomo. Pia mvua hizi zimesababisha kufungwa kwa baadhi ya barabara za jiji la Dar es Salaam. Kwa mfano, barabara ya Morogoro imefungwa, lakini barabara eneo la Jangwani, lakini pia barabara ya kutokea pale Magomeni kuelekea Moroko eneo la Mkwajuni nalo limejaa maji na kusababisha magari madogo kuzuiliwa kupita kwa sababu yakipita si salama. Tumeacha magari makubwa tu. Katika hali hiyo hiyo, leo alfajiri tuliendelea kufunga barabara hii ya Morogoro kama nilivyosema, ambayo mpaka sasa imeendelea kufungwa kutokana na maji kujaa na kupita juu ya barabara, na kwa sababu hiyo usalama wa vyombo na watu umekuwa ni hatarishi kuruhusu magari kuendelea kupita eneo hilo. Kwa hiyo maeneo hayo yaendelee kuachwa mpaka maji haya yatakapopita. Basi barabara itakapokuwa wazi na tukahakikisha kwamba hakuna mkatiko wa barabara, tutafungua barabara hizo na kuendelea na shughuli za kutoa huduma kwa watumiaji wengine wa barabara. Aidha, nichukue fursa hii kuwaomba wazazi na kuwaasa wazazi, walezi pamoja na waangalizi wa watoto kuwa karibu na watoto katika maeneo mbalimbali ya jiji hili. Mvua hizi hata pale inapokuwa imepungua mvua kunyesha Dar es Salaam, lakini ikanyesha maeneo jirani ambayo yako juu, maeneo ya Kisarawe tu na Kisarawe, maji yanatoka huko yanakuwa ni mafuriko yanayokuja kuleta madhara haya tunayoendelea kuyasimulia. Ni wakati ambao wazazi tunawaomba waendelee kukaa na watoto wao, waangalie kama ni kuwapeleka shule, wahakikishe kwamba wanawachukua na kuhakikisha wamefika shule, lakini wasiwaache watoto wakasindikizana watoto wenyewe. Watoto ni rahisi kuanza kuchezea maji wakiwa njiani, na matokeo ni haya ambayo tayari tumeshapoteza watoto wawili, mmoja huyo niliyemtaja na mwingine ambaye bado hajafahamika. Ni vema hili likachukuliwa kwa umakini na uangalizi wa kina, Ili tuhakikishe kwamba madhara ya mvua hizi ambazo zinaendelea tunayapunguza kwa kila mmoja kuwajibika. Maji hayajaribiwi. Ukiyajaribu maji ujue unaondoka nayo. Na watoto wadogo si rahisi wao kufikia mahali wakapima madhara ambayo yako mbele yao. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote wanaokaa Dar es Salaam, mvua hizi ni za muda na isifikie mahali zikatuacha na madhara makubwa kwa kushindwa kuwa waangalizi. Kila mmoja atimize wajibu wake ili watoto wadogo walindwe na haya, lakini watumiaji wa vyombo pia vya moto kuanzia pikipiki, magari na vyombo vinginevyo, kila mmoja awe makini. Hakuna sababu ya kwenda mwendo wa kasi, hakuna sababu ya kupita mahali ukiamini kuna daraja. Daraja linaweza likawa limekatika kutokana na mafuriko hayo, alafu wewe ukasema tu ngoja nijaribu kupita.